Haya, pesa ni mzuri na pesa ni mbaya. Mimi nataka kuambia Gachagua hivi, vile Ruto amekuambia uresign na uende nyumbani, na nyinyi kama watu wa sijui mlima, sijui mnajiitanga Mount, sijui Mount, sijui watu wa Mlima Kenya, nawaambia hivi, Gachagua alishawa spoil. Na sasa hii ukitaka kuangalia vizuri, Gachagua alishawa spoil ile vitu zenye amefanya zote akiwa kwa serikali ya UDA. Sasa hii kama unasikia Ruto anakuambia uresign na uende nyumbani, amejua kuna ule mtu mwenye anaenda kuchukua 2027. Juu pesa yako yenye ulimuuzia, ulimnunulia yeye ya kuwa president, hiyo pesa ilirudi. Ile wakati walisema ati 200 million zenye ulikuwa umenyang'anywa, hizo pesa zilirudishwa. Sasa hii hata kama ukiambiwa enda nyumbani, beba viraka zako na beba virago zako na uende na utoke kwa hiyo ofisi ya deputy. Aidha Ruto anajua vizuri kuna mtu mwenye ako pale anataka kuweka. Na wewe kama vice nini deputy president ungaanza kierere mapema ya kwanza kulia sijui Ruto anakutesa sijui nini. Ruto anaweza kutesa juu pesa alishakurudishia zenye ulimnunua ndio ukue deputy president. Sasa hiyo akikwambia wewe paka virako zako uende, amejua zile pesa zote zenye ilikuwa kwa ile serikali ya Uhuru zenye ulinyang'anywa zote zilisharudishwa. So ni lazima tu wewe beba virako na utoke uende. Sasa hii Mount Kenya wakuangalie wewe, Mount Kenya bado wanaangalia Uhurukenyatta, wakuangalie wewe. Sasa wewe ulinunua Ruto, si Ruto alikununua. So wewe beba tu virako zako na utoke uende.